Naomba nikukaribishe officially CMG, red carpet kwa ajili yako, twende pamoja.
Kimamba on the beats. Mapenzi ya moyoni mwangu joto baridi.
Hapa hii inamaanisha kwamba it's official, CMG pamoja na Nandy wamerasimisha ujio wa jambo la pamoja na si nyingine ni Nandy Festival. Na kama ambavyo mnajua, Clouds Media Group CMG ni wazee wa kutoa michongo, na hii inaashiria michongo mingi zaidi inaenda kufunguka ikiwa ni ubia kati ya CMG pamoja na Nandy na Nandy Festival. Karibu sana Ruben. Hii inamaanisha nini kutoa mchango na kufungulia watu dunia, hiki ambacho kimefanyika hapa sasa hivi?
Kama inavyojulikana kwamba sisi ni platform ambayo ipo kwa ajili ya kuwafungulia vijana wa Kitanzania dunia waweze kufanya kile ambacho ni cha msingi kwa wao, kwa wanaowapenda na wanaowategemea. Tupo kwenye msimu mpya ndani ya CMG. Kama umekuwa unafuatilia Clouds Digital, Clouds FM, Clouds TV, Clouds ni mchongo na tumekuwa tunaporomosha utaratibu wa michongo mbalimbali. Walikuwa wanatufuatilia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kuna mchongo tumeutoa Rumble in Dar, na upande wangu wa kushoto kaka Nandy, na kama inavyozoeleka pale ambapo Nandy ana jambo lolote kubwa la kitaifa, sehemu ambayo inafaa na sehemu ambayo inahakikisha jambo hilo linasikika kitaifa ni Clouds Media Group.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Nandy ana mchongo wake, na sisi kama jukwaa la kutoa michongo kwa vijana wa Kitanzania hatuna budi kushirikiana naye kama Clouds Media Group.
Okay.
Sasa ukubwa wa mchongo huo, undani wa mchongo huo, najua kuna watu ambao wameandaliwa kwa zoezi hilo. Langu lilikuwa kufanya tu kama mlinzi pale mlangoni kuhakikisha the African Princess anafika humu ndani na namleta kwenye himaya yake hapa kwenye jukwaa, kwa sababu hapa ndio kwake, jukwaa ndio sehemu anapata kila mchongo.
Okay.
So mimi najua sehemu yangu ni ndogo tu, kukaribisha mdogo wangu, karibu CMG, karibu kwenye msimu wetu wa michongo, na Watanzania wako tayari kusikia mchongo kutoka kwa Nandy kwa ajili ya wafuatiliaji wa CMG na wapenzi wa burudani kiujumla.
Okay. Lakini pia nataka nikuulize kwa nini sasa hivi hili limekuwa na kwa nini amekuwa ni Nandy?
Kwanza ukiangalia African Princess, jina tu ni jina la royalty, ni kwamba ni mtu fulani ambaye anahitaji hadhi mbali ambazo zinahakikisha one, either msichana wa Kitanzania anapewa maarifa, uelewa ili aweze kusimama yeye kama wewe. Nikizungumzia kipepeo.
Yes.
Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye mtiririko wa matukio, ujio wa Nandy CMG ni kuhalalisha, kutupa nafasi kuwa media partners wake katika Nandy Festival 2021. Hicho ndicho cha msingi, mchongo ndio huo kwamba Nandy katupa sisi CMG mchongo wa kuwa the official media partner wa Nandy Festival 2021. Ndani ya huo mchongo kuna michongo mingi mingine, na sehemu ya sasa kujua hiyo michongo ya Nandy Festival 2021 takuachia Mami na Nandy muendelee.
Okay, asante sana Ruben. Nafikiri picha tayari zimechukuliwa, video tayari unaona tuko live kupitia Clouds Media YouTube, lakini pia tuko live kupitia Clouds TV na social page zetu zote za Clouds Media Group. Sasa namuuliza Nandy, umekuwa ukisema kwamba Clouds Media ni kama familia. Unatuambia kwamba Clouds ni kama wewe na Clouds ni dam dam kabisa. Ili unalielezeaje?
Iko wazi na kila mtu anajua kwamba mimi ni zao la Clouds, kutokea THT, tangia naanza mziki wangu mpaka sasa hivi nilipofika Clouds imekuwa ni familia ambayo imenibeba, imenipa michongo mingi, imenifungulia dunia kuwa ninachokitaka, naweza kusema hivyo. Yes.
Okay, tutaenda break fupi, alafu tukirudi mengi tutayazungumza.